Kurwa ni mkulima wa mahindi katika kijiji cha Tambi na kilimo cha umwagiliaji wa mahindi.
Sababu mimi wamenipigia simu sijapokea. Au waambie hivi nakuja ili nije niwape hiyo.
Nimetumia mbegu za DK 89, nimelima heka 11.
Haya mke wangu. Okay.
Nashukuru uongozi wa wilaya, tunasaidiana kijiji na kata, lakini kuna changamoto kwenye idara au wizara ya kilimo, upatikanaji wa pembejeo imekuwa ni changamoto, mbolea ni shida, madawa kadhalika, bei ni kubwa.
Ngoja nitafute boda nikupeleke.
Pindipo wakati mwingine tunapovuna mazao yetu yanakuwa yako chini ya bei kulingana na gharama tulizotumia.
Haya, poa poa.
Vile vile serikali ituangalie kama sisi wakulima tunaowekeza kama hivi, kutupa misaada au nguvu kutusukuma kuhusiana na vitendea kazi kama matrekta. Unaweza ukaingia unataka kukopa trekta hivi leo, trekta kwa bei taslimu linauzwa milioni 43, lakini utapokwenda wewe kwa niaba ya kukopa utakuta trekta lile ile gharama zake linafika milioni 60. Nafikiri bado haijafika mbolea. Bei za mbolea bado tunanunua zile zile za 150,000. Kwa hiyo serikali, kilimo hiki jinsi ya umwagiliaji tunatumia gharama kubwa ya mafuta. Mimi kama hapa cooperate heka 11 kwa wiki natumia dumu 6 na dumu moja ni 72,000. Kwa hiyo gharama kwangu inakuwa ni kubwa zaidi. Vile vile nishauri serikali kama TANESCO wakichimba visima virefu, tukiwa na umeme gharama itapungua kwetu sisi, na vile vile TANESCO hiki ni kilimo biashara, na wao watafanya biashara kwa kupitia sisi. Kwa hiyo naiomba serikali iniangalie hilo.
Wa kata ya Matomondo. Lakini pia kupitia huyu kwamba watu wengi sasa wameshaanza kufanya kitu kama hiki hapa, maana amekuja, kile cha kuja kwake ni kama fursa, sababu watu wengi wameona kwamba kwa mfano haya maeneo kwamba yalikuwa hayalimu kipindi cha kiangazi na yalikuwa bado hayana thamani kubwa, ilikuwa na thamani ya chini sana. Lakini alipokuja huyu bwana mkubwa huyu msio wa kata ya Matomondo, kwa sababu kata hii ni kata ambaye ina fursa ya kilimo cha umwagiliaji, wajikite sana kwenye kilimo cha umwagiliaji kuliko kilimo cha mvua, kwa sababu kilimo cha mvua, mvua zetu za Dodoma zimekuwa ni chache sana. Na
Kata ya Matomondo kilimo ni kikubwa sana kama unavyoona, watu wanajitahidi kadri ya uwezo wao, na walio wengi wanafanya kazi ya kulima mahindi, kabeji, vitunguu. Hapa mkulima huyu ana zaidi ya eka 10 ya mahindi ya umwagiliaji, lakini changamoto alionayo ni madawa. Madawa bei ya ghali. Yeah. Mbolea walikuwa wananunua 150,000, wakaja kuandikisha mbolea ya ruzuku, lakini mpaka leo tunasikia Kigoma wamepata mbolea ya ruzuku, wapi wapi wamepata mbolea ya ruzuku, lakini sisi Matomondo au Mpwapwa nzima mbolea ya ruzuku tumeandikisha, tunaisikia tu redioni. Bado watu watavuna cabbage huu mwezi wa 11, 12, lakini mvua ikinyesha mazao yote ya umwagiliaji tunashindwa namna ya kuyavusha kwa ajili ya hilo korongo hapo jirani ulipopita hapapitiki na hilo.
Mimi kwa jina naitwa Steven Elisha, ni mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Tambi, kitongoji cha Mnasa. Ninazungumzia hasa juu ya wakulima wa kilimo cha umwagiliaji. Ni mabonde tunaye mengi sana, lakini watu wanashindwa wengine kulima kwa kipindi cha umwagiliaji kutokana na mbolea zimepanda sana bei, kuna dawa zimepanda sana bei. Tena kwa sasa hivi namshukuru sana serikali wenzangu, tuwaangalie hawa wakulima wa kilimo cha umwagiliaji kwa sababu mbolea imepanda, mfuko mmoja 150,000. Sasa kwa hawa wanyonge, kwa ukweli maendeleo yao yatakuwa ni shida kutokana na hali ya uchumi huo.
Kinachofuata yani ni miundombinu ya jinsi ya kilimo au vitendea kazi vya kilimo. Maana hapa tunapolima tumelima mahindi, wengine tumelima kabichi, tumelima kitunguu, lakini kitunguu hadi sasa hakina soko, na baadaye tumekuja tena kulima mahindi. Vile vile tunajishughulisha na kilimo kwa sababu ni moja ya biashara ili tuweze kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo mafuta yako juu, mbolea ziko juu, madawa yako juu. Basi utajikwamua, utamwagilia, mwisho wa siku gharama ile ulio umeshaiandika. Wengi wanakimbilia mjini, wanajua kwamba mjini wataenda kupata maisha mazuri, kwa sababu huku anapolima anajua analima atapata faida ili apate maisha mazuri, Lakini atakuta mwisho wa siku ya kilimo hapati maisha mazuri. Toa kipaumbele kwa wakulima ili waweze kupata faida, watoto wasiweze kukimbilia au vijana wasiweze kukimbilia mjini. Via pile, yani pia ya vijana kwenda mjini, utakuta wanakosa kazi. Wakishakosa kazi maisha yanakuwa magumu, ndio utakuta yanazaliwa makundi ya panyarodi. Maana wale ni wamekosa kazi, wangekuwa na kazi wala isingetokea panyarodi kwamba wanavamia nyumba za watu, kuua watu na kupora vitu vya watu.
Tuna changamoto kubwa sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu watu tunaondoka mjini tunakuja kwenye ukulima, lakini bado tunatoka mjini kukwepa ugumu wa maisha, tunakuja kijijini kuja kufanya kilimo, lakini bado kilimo kina changamoto. Na changamoto kubwa tunakutana na changamoto hususan kwenye upande wa vitendea kazi. Vitendea kazi vyote ni changamoto. Tuna changamoto ya mbolea, tuna changamoto ya mafuta, tuna changamoto ya madawa. Hivyo vyote ni changamoto kwa sababu hivyo vyote ni viko bei ya juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana serikali iweze kutusaidia kwenye hili, tukapata ile thamani tuliyokuwa tunaitegemea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa upande huo ili tuweze kupata at least hata mbolea za ruzuku, kwa sababu hii wilaya ya Mpwapwa mpaka dakika hii hatuna mbolea za ruzuku na hatujui tutazipata lini.